Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Haya ni baadhi ya matukio ya watu kufunguliwa na kuwekwa huru katika huduma iliyofanyika nchini Marekani na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka kanisa la Vuka Yordani nchini Tanzania.
Come out. Come out. Hey! Mighty name of Jesus. Kila ufalme uliomshikilia mtu huyu uharibike kutoka sasa, na ainuke akiwa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Every kingdom that is holding this woman be destroyed as of now. And let her arise with fresh strength in the name of Jesus. Body.
Jesus name. Hey! Come out! Get out! Jesus mighty name. Come out. You demon.
Toka.
Get out!
Toka.
Out!
Toka.
Achia mtu huyu.
Loose this man.
Toka ndani yake.
Loose.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, and 3.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu.
Out!
Toka.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ninahitaji ewe Bwana, niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji Yesu rehema zako, ewe Bwana, niko mbele zako.
Out!
Toka.
Who are you?
Toka. Nani wewe?
No. Unaona hata mapepo yananenaga kwa lugha.
You see, demons can speak in tongues.
Sio kila mtu anena na lugha ndio amejazwa Roho Mtakatifu. Wengine wana roho chafu.
It's not everybody who speaks in tongues, they are filled with the Holy Spirit.
Who are you?
Nani wewe?
Who are you?
Wewe ni nani wewe?
I command you
Ninakuamuru
in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu.
Go!
Toka.
You demon.
We pepo.
Come out!
Toka.
Now!
Sasa.
Out!
Toka.
Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Uko huru.
Amen.
Stahili wewe wastahili kupewa sifa na ibada. Yesu wewe wastahili.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nashukuru kwa ajili ya mwenyeji wangu Pastor David Mgodo ambaye ndio anatafsiri hapa
And I thank God for my host who is translating here, Pastor David Ngodo, with his wife and the church.
pamoja na mke wake pamoja na kanisa lao. Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Nataka nizungumze kwa kifupi mambo yafuatayo: jinsi ya kutembea na Mungu na jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu.
I want to talk to you shortly on two things: how to walk with God and how to hear the voice of God.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28,
In the book of Deuteronomy chapter 28,
tasoma mstari wa kwanza hata wa tatu.
and I will read verse 1 to 3.
Inasema hivi: itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Amen. Ukiangalia ule mstari wa tatu
If you look at verse number 3,
ni matokeo ya mstari wa kwanza.
it is the results of the verse number 1.
Kama hakuna kutilia manani mstari wa kwanza, huwezi kupata matokeo ya mstari wa tatu.
If you do not draw attention to verse number 1, you will never arrive to verse number 3.
Watu wengi sana tunatamani kubarikiwa na Mungu,
Many of us desire to be blessed by God.
na ndivyo Mungu anavyopenda watu wake wabarikiwe.
And that is how God likes to bless his people.
Maana anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Because he said, you will be blessed in the city and you shall be blessed in the field.
Mungu aliyesababisha watu wengine kukaa mjini ndio Mungu yule yule ambaye pia anakaa na watu mashambani.
The God who caused some of the people to live in the city is the same God who caused some of the people to live in the field.
Kanuni za kibibilia za watu kubarikiwa
The biblical principles for people to be blessed
ni tofauti na kanuni za ulimwengu watu kufanikiwa.
are very different from the principles of this world for people to become successful.
Tunaona kwenye mstari wa kwanza ni kanuni ya Mungu.
We see in the first verse there is a principle here.
Anasema utakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
It said, if you shall hearken unto the voice of your Lord God diligently.
Anaposema kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
When he says you shall hear the voice of God diligently,
ndipo kile unachosikia anasema utakitunza na kukifanyia kazi maagizo yote ninapokuagiza.
he said, then that which you hear, you shall hearken unto it diligently and follow all the instructions that I command you.
Ndio utakuwa mwanzo wa Mungu kukutukuza.
He said, then that's going to be the beginning of God to lift you up.
Na baraka ambazo kila mtu anazitaka huwa zenyewe zinakuja.
And all the blessings which others desire to have, they'll begin to flow.
Kwa sababu Mungu huwa anaziamuru baada ya kuona mtu huyu ananisikiliza.
Because God commands them towards you after he sees that this person is listening unto me.
Kuna namna ya kutembea kwa maongozi ya Mungu.
There is a way to follow after the leading of God.
Na jambo hilo Mungu aliwaambia sana wana wa Israeli.
And this particular thing, God really insisted on the Israelites.
Nje ya kusikiliza na kutembea kwa maongozi ya Mungu, watu wengi wamefeli, kanisa mengi yameharibiwa na adui.
This art of hearing and obeying what God is saying, many people have failed and many churches have failed.
Ndio maana unaona jinsi ambavyo Mungu aliweka utaratibu kwa wana wa Israeli wakati anawatoa nchi ya Misri, kipindi hicho wakiwa utumwani.
And that's why you see God had to set orders when he took the Israelites out of Egypt.
Biblia inasema wakati ule anawatoa,
The Bible says when he was taking them out,
wakati wa mchana walikuwa wanaona wingu kubwa linajidhihirisha juu yao, linatembea pamoja na wao,
during the day they saw a cloud walking with them.
ambayo inamaanisha wingu hilo lilikuwa tofauti na mawingu mengine ambayo yanakuwepo.
So that means this particular cloud was different from other kinds of clouds.
Na usiku Biblia inatufundisha ya kwamba alikuwa anatembea kwa nguzo ya moto.
And the Bible teaches us that at night he used a pillar of fire to walk with them.
Pale alipotaka wasimame, alimwambia mtumishi wake Musa, nataka wapige kambi hapa, watulie hapa. Yamkini wanaweza kukaa wiki mbili ama mwezi, lakini wanaona na ile wingu kama ni mchana limetulia hapo, kama ni usiku nguzo ya moto imetulia pale.
And when God wanted them to stop at a particular place, he would order his servant Moses and command him, tell them now to settle their camp here. But whatever they were doing depended on the leadership of either the cloud or the pillar of fire.
Mungu alifanya hivyo ili kudhihirisha jinsi gani anavyomuongoza mtumishi wake, na Wanaisraeli pia wanaamini kwa sababu walikuwa wanaona Mungu anadhihirika kwa wingu wakati na usiku anadhihirika kwa nguzo ya moto.
And God did that to show and prove that he was using his servant as a leader. And the Israelites proved it because they saw the cloud and they saw the pillar of fire.
Na Musa anapokuwa ameandaliwa, anaambiwa kesho mtajiandaa kuondoka, wanaona kesho yake kweli lile wingu linaanza kuondoka taratibu,
And Moses would get the information prior to any movement. And if God was telling them tomorrow, thou shalt move, and the children of Israel will see the next day, the cloud will begin to move slowly towards where they're going.
ambayo inamaanisha ya kwamba
This means
kama wana wa Israeli wanaona wingu linaondoka,
if they saw that cloud moving,
wao wangebaki pale
and then they stay where they were,
na kubaki kusema sisi tuna Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli.
they could have said, no, we have the God of Israel. He is alive.
Lakini wanaona Musa anawaambia jamani, kesho jiandaeni tunaondoka. Lakini wanasema sisi hatujafua nguo, sisi hatujahamisha kambi, kwa hiyo tutaondoka labda kesho kutwa. Alafu wingu hilo linaondoka. Nataka niwaambie, nani angewaulinda?
If they saw the cloud going and Moses telling them, hey, we have to go. But they would say, no, we are not ready. We have not prepared our clothes. We have not heard from the Lord. I tell you, they would have been in a very difficult situation because who was going to protect them?
Maana yake maadui wanaweza kuangamiza.
Because the enemies could have destroyed them easily.
Ndivyo ilivyo hata sasa.
This is the same picture even today.
Unaposhindwa kutembea na Mungu kwa kuisikia sauti yake,
When you fail to walk with God by hearing his voice,
watu wengi wamepata hasara kubwa,
you are at a big loss.
na shetani amepata nguvu kubwa dhidi ya wana wa Mungu.
And the enemy gained an advantage against the children of God.
Lakini na ujumbe huu unaosema utakapokubali kutembea kwa uaminifu na kwa utakatifu na Mungu,
But the Bible says if you agree to walk with holiness and faithfulness with God,
hakuna atakayeweza kubaki nyuma.
nobody will stay behind.
Gharama yake ni kukubali kuwa mwaminifu na mtakatifu.
But the cost is first to agree to be faithful and to be holy.
Watu wengi ni Wakristo,
Many Christians,
lakini wengi sio watakatifu.
but many, many are Christians, but very few are holy.
Kana kwamba utakatifu ni kama kitu cha kilichopitwa na wakati.
It is as if holiness is the theme of the past.
Ni kama utakatifu watu wanaotafsiri kama ni kitu ambacho natakiwa uwe mpole, mnyenyekevu, unaenda namna hii, mimi ni mtakatifu.
And people are translating holiness like you have to be very cool, very quiet, walking in a certain way.
Wewe unautafsirije utakatifu?
How do you translate holiness?
Biblia inasema Mungu aliwaambia wana Israeli, akamwambia iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu.
The Bible says, God told the Israelites, be ye holy because I am holy.
Wewe unautafsirije utakatifu wa Mungu?
How do you translate the holiness of God?
Utakatifu ni kuwa na maisha yanayompendeza Mungu.
Holiness is to live a life that is pleasing before God.
Ni ushirika wa roho yako na Mungu.
It is a fellowship that is true between your spirit and God.
Ni Mungu kuwa baba yako na wewe kuwa mtoto wake.
It is when God becomes your father and you become his child.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Amesema katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 16
And he said this in the book of Psalms 16
na ule mstari wa 3, tunaweza tukausoma mara moja.
and verse number 3. Let's go there and read real quick.
Imeandikwa namna hii. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
It says, but to the saints that are in the earth, and to the excellent in whom is all my delight.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakatifu walioko wapi?
It said the saints who are in.
Watu wengi wanaona kwamba mpaka ukifa ndio uje ufanywe mtakatifu.
Many people think that until you are dead, then you will be made holy. No.
Utakatifu unaanzia hapa duniani.
Holiness begins here on earth.
Kwa sababu Yesu alimwaga damu yake pale msalabani.
Because Jesus shed his blood at the cross.
Unapokubali kuziungama dhambi zako
When you accept to confess your sins
na Yesu awe Bwana na Mwokozi wa roho yako,
and Jesus becomes your Lord and Savior,
Mungu anakusamehe dhambi, kwa sababu yeye alifanya kazi pale msalabani ya kumwaga damu yake.
then God forgives your sins. Because he did the job of shedding his blood at the cross.
Damu ya Yesu Kristo sio damu kama hii ya mwili wa damu na nyama.
Listen, the blood of Jesus is not the red blood that you see in your system.
Damu ya Yesu Kristo inayosemwa ni uhai wake aliomwaga pale msalabani.
The blood of Jesus, it is his life that he gave at the cross of Calvary.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unaponunuliwa kwa damu ya Yesu,
And that's why when you're purchased by the blood of Jesus,
ni kitu ambacho amekitendea kazi yeye, sisi tunakuja kurithi kwa kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
it is something that he had worked out already. We inherit it by confessing him and accepting him as our Lord and Savior.
Yeye ndio ametutengenezea njia ya kwenda kwa Baba.
He made a way for us to go to see God.
Yesu Kristo ametengeneza njia ya mimi na wewe kuisikia sauti yake baada ya kuokolewa.
Jesus Christ made a way for you and I to hear the voice of the Father after salvation.
Ndio maana anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
And that's why he said, whosoever shall come to me, I will never cast them out.
Wanadamu wanaweza kukutupa nje
A man can cast you out and they can reject you.
na wakakukataa, lakini kwa Yesu Kristo inalipa.
But in Christ Jesus, it's different.
Haijalishi kwenye mazingira gani unaishi,
It doesn't matter what kind of environment you live.
lakini ukikubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako
If you accept him to be the Lord and Savior of your life,
na Roho wake akaja ndani yako,
and he put the desire in your heart, let me tell you,
nataka nikwambie, kutoka hapo wewe ni mtakatifu.
from that moment you become holy.
Malaika watakulinda usiku na mchana.
Angels will protect you day and night.
Ndio maana nasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
And that's why he says the saints who are in this earth, they are the excellent ones.
Ni rahisi, ni kumtaka Mungu na nguvu zake,
It is easy. You just need to desire to have God and to live for him.
kuwa na shauku ya kumtaka muumba wako aliyekuumba.
And to have the deep desire to want the one who created you.
Shetani kazi yake akija anaharibu.
When the devil comes to you, his job is to destroy.
Watu wengi sana wameharibiwa.
Many people have been destroyed.
Kila mtu anayesikia sauti ya Mungu ndiye anayeshinda.
But if a man hears the voice of God, he is more than a conqueror or an overcomer.
Amen.
Amen.
Ndipo Bwana akaanza kuniambia
And then the Lord began to teach me.
watu wengi walilogwa,
Many people have been bewitched,
wakaachiliwa mizigo.
and a lot of burdens are left upon them.
Kila wanapojaribu kumkaribia Mungu wanashindwa.
And every time they try to come closer to God, they can't do it.
Wanashindwa kwa sababu ya ile mizigo waliowekewa kwenye ulimwengu wa roho na wachawi na waganga.
They cannot do it because they are carrying so many burdens that have been put upon them by witches and wizards.
Ndio maana unaweza kumkuta mtu anasema mimi nampenda sana Mungu, lakini dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mtumishi wa Mungu, nashindwa hata kuomba. Hata nikijaribu kuomba nashindwa. Bora nikaoshe vyombo ama ni bora nikatembee huko afadhali, lakini kuomba naona ni ngumu.
And that's why you see many people, they'll tell you, man of God, I love God so much, but there is so much trouble I'm going through. I cannot even pray. When I want to pray, that's when I feel so much pain.
Unakuta watu wanateseka.
So people are tormented.
Nitakapoomba rehema,
But when I pray for mercy today, everyone who has been tied by witches and wizards will be free today in Jesus' name.
kila mtu aliyefungwa na uchawi na uganga ataachiliwa leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 22,
The Bible says in the book of Lamentation chapter 3 and verse 22,
inasema ni rehema za Bwana ya kwamba hatuangamii.
it says, it is of the mercies of God that is why we are not consumed.
Kila mtu aliyeshikwa Nitaomba rehema mbele za Mungu
Everyone who is captured, I am going to ask for mercy before God
kama kuhani na mtumishi wa Mungu, na kisha nikija kukuombea
as a priest and a servant of God. And when I come to pray for you,
utanasuliwa huko kwenye ulimwengu wa roho mahali ulikokuwa umefichwa.
you will be pulled from the dark realm.
Na kisha nasuliwa huko, lazima matokeo yatatokea kwenye mwili wa damu na nyama, utakuwa huru.
And after you're pulled out, you will see the manifestation in your natural body and you'll be free.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako
I have heard your word
na maonyo uliyoyatoa mbele yangu.
and the prayer that I presented before you.
Ninajua ni kweli Bwana nilikosea,
I know it is true that I am wrong,
lakini sasa nimesogea mbele za uso wako.
but now I come before your face.
Niko tayari kukutafuta kwa bidii na kukutii.
I am ready to seek you diligently and to obey you.
Naomba rehema pale ambapo nilijichanganya pasipo kujua, e Bwana,
I ask for mercy where I have gone wrong without my knowledge.
ikapelekea maadui kupata nguvu juu ya maisha yangu,
And it caused the enemies to gain access upon my life.
na sina mwingine wa kunitoa mahali nilipo ila wewe Bwana.
I have nobody to pull me out of where I am except you, O Lord.
Nifungue ufahamu wangu Bwana,
Open my understanding, O Lord,
nitolee mitego yoyote iliyotegwa,
and remove every trap that has been set against me
iliyotegwa kichawi, iliyotegwa kiganga,
by witches and by wizards as well,
iliyotegwa kwa njia ya ulevi,
and even by the way of drinking liquor,
iliyotegewa kwenye ndoa.
and even by the way of my marriage.
Naomba unisamehe Bwana,
I ask you to forgive me, O Lord.
na ninakukiri kuanzia sasa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
And I confess as of now you are Lord and Savior of my life.
na unisamehe makosa yangu,
And forgive my sins.
nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani,
Wash me by your blood which was shed at the cross.
na uniongoze kwa Roho wako Mtakatifu.
And lead me by your Holy Spirit.
Asante kwa kunisikia e Bwana.
Thank you for hearing me, O Lord.
Ninakukaribisha sasa uweze kutuhudumia e Mungu uliye hai,
I invite you, O God, now you may minister unto us.
na usinipite e Mungu aliye hai.
And do not pass me by, O my God.
Sina tumaini kwa mwingine ila wewe tu Bwana.
I have no other hope but you, O Lord.
Nimetoka mbali na karibu kwa sababu nimekuja kwa ajili yako e Mungu.
I have come from far, O God, and to come here for you, O Lord.
Usinipite, maana ukinyamaza nitaangamia.
Do not pass me by, because if you stay quiet, I will perish.
Sasa niko tayari kuhudumiwa na wewe.
Now I am ready to be ministered by you.
Asante kwa kunisikia.
Umehimiliwa zaidi ya wengine, hakuna kama wewe. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna aliyebarikiwa, hakuna kama wewe
ila Baba wa mbinguni.
Yeah. Oh, pokea sifa, pokea sifa na heshima. Pokea sifa,
Pokea sifa na heshima.
Baba, pokea sifa, pokea sifa na heshima. Pokea sifa,
Pokea sifa na heshima.
Baba.
Twakupa sifa na heshima.
Unayotenda ni ajabu, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Abandi yabashinda la makaya shalarabo. Unayotenda ya miujiza, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa. Jehovah, we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Ramela Boshanaresa.
We give you glory and
Oh, we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Ramandela Boshanara Basora.
We give you glory.
I give you glory. I give you glory and the honor. I give you glory.
I give you glory.
Jehovah Shammah.
I give you glory and
Jehovah, you deserve the glory. You deserve the glory and the honor. Give you all, give you glory. I give you all the honor. Jehovah, I give you glory, my Father. I give you glory and the honor.
We give you glory.
Yes, Lord, you deserve the praise.
We give you glory and
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
pokea sifa.
Ramadela.
We pepo, ni pepo la muhanga ambao wanaharibu maisha ya watu. Sasa wamemtupia pepo la mtu kuwa muhanga ama mtu kuhangaika bila kuwa na makao.
These are kind of demons that torments people and they cannot rest.
Toa kila kitu ulichoingiziwa.
Now take out everything that you have put in this body.
Toa.
Now out.
Kuja hapa.
Now come here.
Sema 1.
Sema moja.
Sema 2.
Sema mbili.
Sema 3.
Sema tatu.
Na mwisho. Amen.
Amen.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.